Welcome, my name is Mary Wekesa. Azimio leaders from Western Kenya have asked the Speaker of National Assembly, Moses Wetangula, to have Ford Kenya Party to join Orange Democratic Party (ODM). The leaders have said for the region to speak one voice, there is need for them to join one big political party with majority number of MPs. The leaders were speaking in Bungoma during the recruitment of ODM supporters. Let's join our reporter Felix Wanjala for more details to that story.
A section of leaders from Western Kenya who are in opposition now wants the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, to break his Ford Kenya party for them to join Orange Democratic Party (ODM) in preparation of the coming 2027 general elections.
Sasa we angalia mimi niko kwa chama iko na wabunge zaidi ya 100. Naweza ingia kwa chama ya wabunge tano, nitakuwa nafanya kazi gani hiyo? Na wewe ukitaka kuwa rais, wabunge tano watakupeleka kwa bunge kwa kuwa rais, itawezekana?
The leaders were speaking during the launch of ODM party recruitment at Posta Ground, Bungoma County, where they accused leaders who are in government for failing to fulfill the agreement signed with the Kenya Kwanza coalition during campaign period. Among those signed was the Western region to gain 30% of development from the national government.
Mmesahau Bungoma kwa maendeleo. Mulisikia hiyo? Mulisikia? Mpaka nikashangaa kwa sababu hao wabunge wakati tulikuwa na ile finance bill ambayo imeongeza kodi, walitembea hapa Bungoma wakawaambia kwamba wanataka waongeze kodi ndio wafanyie maendeleo, ndio wafungue Nzoia, ndio walete basari ya CDF. Hiyo yote mmeiona.
On the other hand, the ODM principal Raila Odinga told the residents to be able to understand their rights in Kenya Kwanza administration. Odinga says that it's a must for the people from the region to access affordable healthcare services, education, security and freedom of expression.
Hatutaki Mkenya yote analala na njaa, hata hana chakula, sawa? The right to food, the right to food, sawa? Tatu, the right to good health, haki ya hali ya maisha sawa sawa, hali ya afya sawa sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, kama una pesa au huna pesa, una haki ya kupata matibabu sawa sawa sawa. Nne, haki ya nne, the right to education, haki ya kupata elimu.
In the industry sector from the region, former Kakamega governor, who is also the deputy party leader of ODM, Wycliffe Oparanya, has accused leaders for remaining silent as the sugarcane farmers continue to struggle on how to sell their farm produce, as government continue to give them promises on how they will revive the collapsed industries.
Mumias Sugar, Butali, West Kenya na Itiri sijui kama inafanya kazi. Hii mambo yote ambayo inasaidia watu wetu imekwama, na nyinyi bado mnasema hata hao viongozi waendelee.
Bumula Member of Parliament Jack Wamboka has said that as DAP Kenya, they are still in Azimio la Umoja coalition, urging local leaders to support the coalition.
Sasa baba, tukiwa hapa Bungoma, mimi ni mnajua ni mwanachama wa DAP. DAP iko ndani ya Azimio. A stronger DAP is a stronger Azimio. A stronger ODM is a stronger Azimio. Na sisi tunaomba wale wenzetu tunapigana nao, muache vita.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.